Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu na kuwatakia radhi Mwenyezi Mungu za Mwenyezi Mungu ziwafikie maswahaba wa mtume wetu na wake wa mtume wetu na watoto na wajukuu wa mtume wetu. Na pia tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie mashehe zetu na wazazi wetu waliotangulia awaweke mahala pema. Ama mimi sina cha kuzungumza. Cha kuzungumza sina kwa sababu kubwa moja, na sababu ya pili, na sababu ya tatu. Sababu ya kwanza, shekhe wangu Sheikh Abdul Qadiri amezungumza, na kiadabu za kuzungumza, akishazungumza mkubwa wako we hutakiwi kuzungumza, ndo adhabu za kitwarika. Ila sasa shekhe wangu huyu huwa ananiambia zungumza, napewa amri. Kama napewa amri ndio maana nasimama, lakini akishazungumza yeye mimi sina amri ya kuzungumza. Ndio adabu zetu. Ya pili, shekhe wetu msemaji wa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Ahmad, nimesimama kwa sababu pia yeye kutaka na mimi nisimame, lakini ilitosha, yeye amemaliza. Sababu ya tatu, shekhe wetu wa wilaya Shekhe Mansur, Shekhe nani? Sheikh Abdallah, kwa simama na nimesimama, lakini mabwana wakubwa wakishasimama mimi tena sina haki ya kusimama. Ila sasa nimesimama. Kwanza natoa ahadi kwa Sheikh Abdallah bin Msafiri kuwa lile neno alilotaka kuwa nimletee sile sile, yani usomaji wa Sheikh Muhammad Ramia mpaka kwa Mtume, insha Allah Mungu akinipa uwezo na uhai nitamletea. Hiyo namhakikishia. Tunao kutoka kwake Sheikh Muhammad Ramia mpaka kwa Mtume kuna daraja kama 37 au 36 inshallah. Lakini kwa kuwa shekhe anamsema simama Isa uzungumze, nafuata amri ya shekhe wangu Sheikh Abdul Qadir ya kusimama na nimesimama. Lakini sitozungumza maneno mengi, nitazungumza maneno matatu tu, maneno ambayo alifikwa shekhe mmoja, Sheikh Hamid al-Liqafi, alifikwa na mtu katika zama zake. Sheikh Hamid al-Liqafi ni katika wanazuoni wakubwa, watu watambuzi ambao kina Arif billahi, ambao alikuwa ni katika watu ambao wakimtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alijiwa na mtu mmoja siku moja. Alipojiwa yule mtu akamwambia Sheikh Hamid al-Liqafi, ya Sheikh ausini, Sheikh naomba uniusie. Sheikh Hamid Liqafi akamuhusia mtu yule mambo matatu. La kwanza akamwambia, ij'al li dinika ghilafa, ijalie dini yako inagamba, ifanye dini yako inagamba, kaghilafi almushafi, kama gamba la msahafu. Qila, pakasema, ma ghilafu dini, nini gamba la dini? Tarkul kalami illa ma la budda minhu. Sheikh Hamid Likafi akasema kuacha maneno isipokuwa pasitapokuwa hapana budi ya kuzungumza, zungumza. Mashehe zetu hawa waliozungumza hawa ndio hapana budi kuzungumza, lakini kuzungumza maneno yasiokuwa na maana hayana muhimu. Tarkul kalami illa ma la budda minhu, kuacha kuzungumza isipokuwa itakapokuwa hapana budi. Hapana budi. Mashehe zangu wamezungumza hapa, haya ndio mambo ambayo yalikuwa ni lazima yazungumzwe. Watarku dunya illa ma la budda minhu, na kuiacha dunia isitakapokuwa hapana budi, basi shikamana na dunia.
Kwa sababu dunia aqallu min alqalili, ni kitu kichache kuliko vichache vyote. Wa adhalluha adhallu min adhalili wa ashiquha adhallu min adhalili, na mwenye kuipenda dunia ni mtu mnyongefu kuliko vinyongofu vyote. Kwa maana dunia tunatakiwa tusiipende. Utakapopenda dunia umekuwa ni mtu mnyongofu kuliko vinyongofu vyote. Wa tarku mukhalatati nnas illa ma la budda minhu, na kuacha kuchanganyika na watu isipokuwa hapana budi, ila itakapokuwa hapana budi kuchanganyika na watu, basi changanyika na wao tu. Ndio hivi tumechanganyika kikazi hichi, hapana budi tukae pamoja. Tumekaa tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, i'lam anna asala zuhdi tarkun dunya ala ahliha, asili ya zuhudi ni kuacha dunia kwa watu wenye dunia. Wa ada jamia alfaraidhi, na kutekeleza jamii ya fardhi zote, yasiraha wa asiraha, kwa ili fardhi zilizokuwa nyepesi na fardhi zilizokuwa nzito, maana kuna fardhi zingine nzito na zingine nyepesi, kwa maana zote uzifanye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.